Ndani yetu, Mungu atakuwa pamoja nasi. Roho ya kuabudu kama itakuwa ndani yetu, mfungo tutafunga na tujibiwe. Roho ya kuabudu kama itakuwa ndani yetu, maana maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha John chapter 4, amen, anasema ya kwamba natafuta hao wanaoniabudu ndani ya roho na kweli waniabudu. Kwa hivyo hao sio watu ambao ni wengi, au ni watu wachache. Mungu anawatafuta hao ambao wanaabudu ndani ya roho na kweli. Na tukiabudu Mungu ndani ya roho na kweli, tutaishi maisha mazuri, maisha ambayo si ya dhambi, maisha ambayo ni ya kumuishia Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kwa hivyo mwambie Mungu, mwaka huu nipe roho ya kuabudu. Achilia ndani yangu the spirit of worship. Amen. Unajua kuworship, watu wanaona ya kwamba ni kama kule twainua tumekuja mbele zako. Hiyo sio worship. Worship ni ile kumtaka Mungu kutoka kwa moyo. Worship ni kule kuanguka, kuanguka umtumikie. Moyo wako umeanguka mbele zake kwa ajili ya kumtukuza na kuliinua jina lake. Maana unaweza ukaworship ni wewe, but in the spirit hakuna kitu. Kwa hivyo hiyo sio worship. Worship ni ule unyenyekevu kutoka ndani ya moyo, kule kukumbali Mungu atawale ndani yako. Hiyo ndio inaitwa worship. Amen. Na that's why mwaka huu tunaomba Mungu atupatie roho ya worship. Ai, kwani uelewi? Atupatie roho ya worship. Na kama tutakuwa na roho ya worship ndani yetu, basi tutakuwa na Ebeneza, tutatembea na Jehova, tutatembea kwa ushindi, tutatembea kwa ushindi kama ndani yetu kutakuwa na worship. Salimia jirani umwambie worship. Amen. Kwa hivyo hicho ni kitu kimoja tutaombea. Baba, nipe roho ya kuabudu. Yes. Amen. Jambo la pili ile tutakuwa tunaombea kuanzia kesho, love and unity. Upendo na umoja. Kama tutakuwa na upendo na umoja, mwili wa Yesu Kristo utakuwa umekamilika. Maana hatuwezi serve Mungu, hatuwezi worship Mungu kama hatutakuwa na kitu kinaitwa umoja, kama hatutakuwa na kitu kinaitwa love. Amen. Na watu ambao wanatembea katika love, katika umoja, hao ndio wanafanya kitu kwa pamoja na mbingu zinaitikia ndio. Amen. Kwa hivyo tunaomba love and unity iwepo kwa kanisa, iwepo kwa familia zetu, iwepo pahali popote pale. Umoja na upendo ututawale. Hicho ni kitu tutakuwa tunaombea. Mwenzako anashika. Amen. Jambo la tatu, financial breakthrough. Financial breakthrough. Hilo ndilo jambo la tatu tutakuwa tunaombea. Wacheni niwaambie kitu. Hakuna mtu ambaye alinawiri katika maisha ya kiroho kama huyo mtu sio mwombezi. Hakuna mtu alishinda ushindi wa kiroho kama huyo mtu si mwombezi. Na maombi yale ambayo yanajibiwa na Mungu ni yale maombi ambayo yamejengwa kwenye msingi wa holiness. Kwani hamuelewi? Amen. Maombi.
Amen, ni yale yamejengwa kwenye msingi ambao unaitwa holiness, utakatifu. Amen. Unaweza ona mtu si muombezi sana, lakini mtakatifu, maombi yake yanajibiwa. Lakini unaweza ona mtu ni muombezi sana, lakini si mtakatifu, maombi yake yakazuiliwa.
Si upigie Yesu makofi. Unanielewa?
Unaweza ona mtu ni muombezi sana, anaomba sana, lakini huyo mtu si holy. Amen. Maombi yake yakazuiliwa sana. Lakini kuna mtu anaomba machache, anaongea tu, "Baba nitendee," hata bila kuongea, "Baba nitendee," na huyo mtu ni holy,
anajibiwa bila shaka. Mnashika? Mnashika?
Amen. Kile ambacho kinaunganisha mtu na Mungu ni roho kukaa maisha ya utakatifu. Kile kinaunganisha mwanadamu na Mungu ni kukaa maisha ya utakatifu. Na kile kinatenganisha Mungu na mwanadamu ni kuishi maisha ambayo si matakatifu.
Saa hii ningekuwa nasema pokea miujiza, ungesema amen vizuri. Lakini saa hii naongea holiness. Ni problem. Amen. So, jambo la tatu nimesema ni nini? Eh? Yes. Lazima kuwe na financial breakthrough. Kila mmoja awe ako na roho ya utajiri. Kila mmoja awe
milango yake imepanuka. Maana hatuwezi tukafanya kazi ya Jehova kama hatutakuwa na milango ya fedha imefunguka. Amen. Kwa hivyo tutaomba mwaka huu, tumwambie Bwana, 2026, milango ya utajiri wangu ifunguke, milango ya kupanuka kwa milango ya baraka zangu ifunguke.
Jambo la ngapi? La nne. Tunaliombea kanisa ligrow, church growth. Amen. Maana kuna watu wametekwa nyara huku nje na nguvu za giza. Hawaoni haja ya ibada. Na sio eti ya kwamba huyo mtu anaenda mahali ameketi tu. Ni kutekwa, ametekwa nyara. Amen. So, tunaombea kanisa likue, tuombee, na hapo kwa kanisa church attendance tutakuwa tunaiombea na protection ya kanisa. Kwa hivyo tunaombea kanisa likue, kukua kwa attendance na protection. Amen. Ya mwisho, 2026, Mungu nitumie msaada. Hiyo ndio utakuwa unamalizia nayo. 2026, nitumie msaada. Nitumie msaada.
Nimeumia, nimelia, imetosha. 2026, nitumie
msaada. Nasikia hiki kitu katika ulimwengu wa kiroho, yani kinazungumzika. Amen. Jambo la mwisho, maombi yako, Bwana nitumie msaada. 2026, nitumie msaada. Kwa hivyo kuanzia kesho tutakuwa na hayo maombi ya kuombea hizo vitu. Tukianza 2025, mimi niliyaweka kwa meza. Jambo la Kwanza likiwa la kujenga kanisa. Hata ukienda kwa vitabu vyangu utakuta nimetik. Hii ndio ilikuwa prayer item
yangu nikipata 2025. Amen. Na niliweka hiyo mbele za Bwana hata bila kuuliza pesa zitatoka wapi. Nikaiweka mbele za Bwana, nikaiweka mbele ya meza ya Bwana, na nikamwambia, wewe mwenye uwezo, kazi hii ni wewe umenipa, basi naomba hili litendeke.
Saa hii tuko ndani ya hiyo nyumba ambayo So sifa na utukufu zimrudie Bwana Yesu.
tuliomba.
Amen. Nataka tukapate kuingia katika mafundisho, na ninataka nizungumzie kuhusu
mipango ama plan. Toko maono ama vision. Amen. Tunafeli. Tunafeli katika kingdom ya Mungu kwa sababu tunafanya vitu bila plan. Amen. Tunapata mwaka na mwingine na mwaka unaisha ukiwa na kawaida kwa sababu hakuna plan ambayo tumeiplan katika maisha yetu ya kesho. Wakati mtu anatengeneza mpango wake, nao mpango wa Mungu katika maisha yetu huwa unatimia. Lakini bila kutengeneza mpango wa maisha yako, mpango wa Mungu hauwezi ukatimia katika mipango yako ama katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu ni Mungu anatembea na watu wale ambao wako na plan. Amen. Tunapata mwaka mpya unaenda na unaisha, maana hakuna plan ambayo tumeufulania. Amen. Wakati naongea kuhusu plan, hata wakati unajenga nyumba yako, lazima kitu cha kwanza uketi uiplan vile itaenda, uandike materials, ufanye kila kitu, ili jambo la pili lianze kuzaliwa miujiza ya kutenda kila kitu. Tunakaribisha mwaka na mwaka unakuwa wa kawaida kwa sababu tunaishi maisha ya planless. Amen.
Saa hii naweza kwenda nikiuliza kila mmoja,
ni nini uliandika mwaka huu ukasema ya kwamba haya mambo ndio nitakuwa nayahitaji 2026, Mungu akapata kunijibia. Wengi wamepata mwaka lakini hakuna hata list wanaweza wakapatia Mungu, wamwambie haya ndio nimeandika, haya ndio nakuletea, hii ndio plani yangu, hii ndio plani yangu ambayo nimepanga unifanyie 2026.
Yaani ukifuata utakuta watu ambao hawajapanga
chochote. Na that's why tunakaribisha mwaka vizuri na mwaka unaisha ukiwa wa kawaida, kwa sababu hakuna kitu ambacho tumeplania huo mwaka.
Salimia jirani umwambie plan. Praise the living God.
Hallelujah. Maisha ya kuishi bila mpango ni maisha ya kupotea. Maisha ya kuishi bila mipango ni maisha ya kukaa stagnant. Miaka inaenda, ingine unapita, mwingine unapita, na uko pale stagnant. Na Mungu atembei na watu ambao ni planless.
Si useme amen hata ikiwa naongea kuhusu wewe. Mwaka unjaisha, tuko wiki ya, tuko Sunday ni ya pili. Amen. Kwa hivyo mwaka ndo kuanza unaanza. Inaweza kuwa ulikuwa
planless. Kwa hivyo kuanzia leo anza kuweka list ya yale mambo unataka Bwana akutendee 2026. Ni kweli nimepata mwaka, Lakini nilikuwa planless. Kuanzia leo nitaanza kuwa mtu wa plan, ili naye Mungu aanze kunipanga katika plani zake. Planless people hawawezi wakasucceed kwa maisha yao. Na kile kinafanya tukae Wakristo ambao wamedumaa ni kwa sababu tunaishi maisha ambayo hayana plan, maisha ambayo hayana mpango. Mpango ni jambo ambalo unapangia mambo yajayo, unasema ya kwamba hili naliweka, Baba ninayemwabudu, Baba ninayetumikia, akapata kunitimizia. Tunatembea watu ambao hawana maono. Na that's why maandiko inasema ya kwamba watu pasipo maono, taifa pasipo maono huanguka. Watu pasipo maono huanguka. Watu ambao hawana plan, watu ambao hawana maono, ni ngumu kutimizwa
na Bwana. Nalirudia
ili ushike kile nazungumzia. Maana kufeli kwako sio eti ya kwamba pastor hakuombei. Kufeli kwako sio eti ya kwamba pastor hakufungii. Kufeli kwako sio eti ya kwamba pastor hakupendi. Ni kwamba unatembea mtu ambaye hana plan.
Unanielewa? Amen. Amen. Maana ya plan ama mpango ni mkakati uliofikiriwa na kupangwa
kabla ya kutendeka. Umeweka mikakati, umeipanga, hata haijatendeka, lakini inakuja kutendeka, maana umeipanga. That's why hata watu wanaishi town, na huyo mtu anazeekea town, but anaenda nyumbani akiwa empty, kwa sababu aliishi maisha ambayo hayana plan.
Lakini mnanielewa ama mnanisikiliza? Eh? Mnanielewa ama mnanisikiliza? Amen. Si wewe hujawahi ona watu, mtu amekaa town maisha yake yote na akienda nyumbani anaenda empty? Si ni kweli? Kwa hivyo hii ina maana ya kwamba huyu mtu
hakupanga kuhusu maisha yake, hakupanga kuhusu maisha yake ya kesho, hakupanga. Aliishi maisha ya planless. Amen. Na kwa sababu aliishi maisha ya planless, maisha yake akafeli. Hivyo ndivyo kulivyo watu ambao wako kwa Mungu, kama watamwendea Mungu na watakuwa na plan, maisha yao ya Kikristo itafeli.
Ninaeleweka?
Shida sio eti huombi, shida ni kukosa plan. Shida sio eti ya kwamba Mungu hajibu maombi, ni kukosa. Shida ni kukosa plan. Kama utapangia maisha yako ya kesho, utakutwa na kesho kama hujafanya chochote.
Haleluya. Haleluya. Naomba nisomee Proverbs 2026. Wacha uwe mwaka wangu wa mipango,
wa mipango. Ongoza hatua zangu ili 2026 iwe mwaka wangu wa kupangilia mambo.
Yes. Proverbs 16:9.
16:9. Methali.
Yes. Tasoma. Methali.
Soma.
Moyo wa mtu huifikiria njia yake,
Moyo wa mtu upanga njia yake, huifikiria njia yake.
bali Bwana huziongoza hatua zake.
Bali Bwana huongoza hatua zake. Rudia tena.
Moyo wa mtu huifikiria njia yake.
Unasikia? Nazungumzia kuhusu plan. Amen. Unafikiria njia yani hii ina maana ya kwamba unaleta mipango yako
yako, ili ile mipango ambayo umemletea Mungu akapate kutimiza na kuongoza hatua zako.
Soma tena.
Moyo wa mtu huifikiri njia yake,
Moyo wa mtu huifikiri njia yake,
bali Bwana huziongoza hatua zake.
Lakini yule anayeongoza hatua zake ni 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 Bwana.
Bwana. Bwana.
Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo lazima uwe na mpango ili Mungu akapate kuingia kwa mpango wako.
Amen.
Na Mungu hawezi ingia kwa mpango wako kama haujapanga.
Hey, hey.
Kama hujapanga, Mungu hawezi akaja kukupangia. Unapanga ili Mungu aje aingie kwa mpango wako.
Amen.
Unajua, sometimes wanasikia kuchukua kiboko. Mary, unashika?
Amen.
Amen.
Mtu panga ili Mungu aingie kwa mpango. Si Mungu kupangia.
Hey, hey.
Amen.
Amen.
Si yeye ukupangia ili atimize, but mpango wako ndio Mungu anautimiza. Ukikosa mpango, nimesema ya kwamba
unakaa maisha stagnant. Yes. Yes. 2026, wacha uwe mwaka wetu wa mipango. Maana nimekuwa nikiomba nikauliza Mungu, kwa nini? Kwa nini hao watu wangu? Kwa nini tunakaa mipango?
Ndio mipango hawana. Mipango hawana. Lakini wakianza kupanga mipango kuhusu maisha yao.
Ikiwa kuna kanisa imebarikiwa ni hii. Ikiwa kuna watu wamebarikiwa ni
hawa wameketi hapa. Lakini wangeona jambo hili, wangeliona, wangefurahia sana. Kama kuna watu wamebarikiwa ni nyinyi. Kama kuna watu wamekumbukwa na Bwana ni nyinyi. Lakini kile tumekosa ni plan. Mpango. Na ukipanga kitu, kipeane kwa Mungu.
Ni wangapi wakivuka mwaka waliandika list ya yale mambo wanataka? 1, 2, 3, 4, 5. Hebu niambie sasa, hao wengine hamna mipango?
Iko. Lakini hamjaiweka mahali mkailetea Bwana, mkamwambia Bwana, ndio hii, hii ndio nataka 2026, hii ndio ninataka 2026. Jambo la kwanza ni hii, la pili ni hili, la tatu ni hili, na huu ndio mpango wangu, nitimizie. Mbingu zinitimizie, mbingu zinikubali, mbingu zinisikie.
Zitakusikia
bila kung'ang'ana. Kama utatembea mtu ambaye hauna plan, Kama mtu ambaye hana maono,
utaomba mpaka movie zitoke na maombi yajibiwe.
Utaomba mpaka nywele ziwe nyeupe na hakuna majibu.
Na vile mnaniangalia ni kama mmeanza kuhuzunika. Bado mwaka
upo. Kuanzia leo tuanze kuplani. Kuanzia leo tuanze mipango. Tuanze mipango. Tuanze mipango. Zile hatua utakanyanga za mipango yako, naye Mungu atazifuata, atazikanyanga, atatembea juu ya hiyo mipango, na mambo yote kabla mwaka hujaisha yatakuwa ni furaha. Watu mipangoless wanakaa maisha ambayo hayajapangwa, lakini walio na mipango wanaishi chini ya ulinzi na uongozi wa Bwana ili kwenda kutimiziwa maono yao na ndoto zao.
Wewe, wewe Bwana ujuaye maisha yangu. Oh, wewe, wewe Bwana ujuaye maisha yangu. Oh, wewe, ni wewe Bwana ujuaye mipango yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, timiza mipango yangu. Ni wewe Bwana ujuaye maisha. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu. Ni wewe Bwana ujuaye maisha. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana ujuaye mipango yangu. Yes. Peke yake ndiye anajua. But lazima uwekee maisha yako mipango. Hakuna mtu anajenga nyumba kama hana mpango. Lazima uketi chini na upangie.
Ukiroho unapangiwa ili utimie. Mambo ya kiroho upangiwa ili yatimie. Na bila kupangiwa utaishi mtu wa kiroho ambaye hana mwelekeo. Kama utapangia maisha yako ya kiroho, utakaa mtu wa kiroho ambaye hana mwelekeo. Kama utakuwa mtu ambaye hana plan kwa Mungu, utakaa kwa Mungu na utakaa pale, utaishi pale, lakini hakuna chema kinapatikana.
Then baadaye unaanza kusema hakuna Mungu anayejibu. Si umesikia kuna watu wamekuwa wakisema nimekaa kwa Mungu lakini hakuna kitu nimepata. Afadhali nikae huku nje, afadhali niende nikakunywe bangi. Wewe sio uende kunywa bangi.
Lakini waliishi ndani ya Kristo, lakini wakawa watu ambao hawana plan.
Amen. Basi wewe unaona ya kwamba unaweza kuona mtu amekuja leo kanisani, kesho amejibiwa maombi yake, na wewe umekaa hapa miaka, lakini yako yako pale pale.
Amekuja akaleta plani yake mbele za Mungu na akamwambia, hii ndio nimeileta kwa hii kanisa, huu mpango ndio nimeuleta kwa hii kanisa, na haitaenda muda mrefu.
Unaona anajibiwa, mpaka unaanza kumchukia bure, na ni wewe planless. Salimia jirani umwambie mwaka huu
Mwaka huu uwe mtu wa mipango, uwe mtu wa mipango, uwe mtu wa mipango kwa jina la Yesu.
Amen. Hebu nisomee hapo hapo Proverbs 16 verse 3.
Nitasoma Proverbs 16 verse 3.
Yes.
Mkabidhi Bwana kazi zako.
Mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana plan zako.
Sasa no ariwa. Unasikia?
Mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana plans zako.
Amen.
2026 mimi namkabidhia zangu.
Namwambia zangu zito hizi na zilizotaka zifanyike kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Hapa kabla ifike Disemba tutakuwa tunaangalia vitu kwa TV, kwa screens. Na hiyo ndio mpango yangu nilipatia Mungu na zile zingine.
Amen.
Na tutatoka nje kabisa. Amen. Na kuna mwaka unakuja tuwe TV yetu. Unajua mimi naweza ngota ngota mtu. Maana huwa sioni kama huwa mnashika kile ninaongea. Huwa sioni kama mnaelewa.
Mnaelewa?
Mnaelewa? Kuna watu niliwaambia hapa tukiwa kwa makaratasi. Kwa kanisa kandogo kamepitia hapa, kamepiingia kona hapo. Tunaweka viti nadhani 17. Nikawaambia hapa tutakuja kuwa na kanisa kubwa. Tutakuja kuwa na huduma kubwa.
Amen. Lakini mtu ambaye ana maono anaweza kuona
ameanza kuchizika. Na saa hiyo tuko kwa manyasi katikati, tuko kwa manyasi huku katikati. Saa hii tuko wapi? Tuko ndani. Si ndio? Hayo ninaowaambia yanakuja.
Yanakuja, hata hayatachukua muda mrefu.
Amen. Na ile mipango ambayo unaenda kuiweka mbele za Bwana, Bwana aijibu
2026 kwa jina la Yesu Kristo. Ijibiwe kwa jina la Yesu. Ijibiwe kwa jina la Yesu. Natangaza ijibiwe. Natangaza ijibiwe. Ijibiwe.
Amen. 16 verse 3 Proverbs.
Mkabidhi Bwana kazi zako
Mkabidhi Bwana kazi zako.
na mawazo.
Peana plani zako kwa Mungu. Peana mipango yako kwa Mungu.
Na wakati utataka kujibiwa vitu haraka, chukua kalamu, chukua kitabu, ile plani uko nayo iandike.
Unajua kuna watu wanaomba hata maombi yao hayana plan. Akianza kuomba
anapinga huko Somalia, anapinga Mombasa,
yani maombi ambayo inatembea hivi. Maombi ambayo hayana mwelekeo. Omba kwa nia fulani.
Kwani unielewi?
Omba kwa nia. Huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Alienda, alitamani kupona na akachukua hatua na nia. Ile nia alikuwa nayo, nikigusa nia.
Nukuelewa? Unaelewa?
Ile nia, ile nia, naenda kwa Yesu na nikigusa, ako na nia ya kupona.
Unaelewa? Mponyaji ni yule hata ikiwa kuna umati wa watu akachukua hatua akiwa na nia, akiwa na nia, akiwa na nia, nikimgusa nitapona. Mipango yako lazima iwe na nia. Maono yako lazima yawe na nia. Tunakaa makanisani hatujibiwi kwa sababu tunatembea kama watu ambao hawana macho. Watu ambao hawana macho. Amen. Lakini tukiwa watu wa mipango, watu wa nia, nalenga pale na nia, nalenga 2026 na nia, na nia yangu ni hii, na nia yangu ni hii, ingine ni hii, ingine ni hii, utajibiwa. Watu ambao ni planless hawasucceed kwa maisha. Soma hiyo basi. Mkabidhi Bwana kazi zako zote. Mkabidhi Bwana your plans.
Mkabidhi Bwana kazi zako.
Usiwe kama fisi. Unajua fisi akikupata nyama akikula anaenda kulala. Kesho itakuja. Sasa wao wanachukiwa na wale wanyama wengine. Wanyama wote msituni wanachukia fisi. Hawampendi. Maana hana mipango. Ni akute kile kimeshikwa na afukuze akule. Hana mipango. Amen. Soma hiyo basi.
Mkabidhi Bwana kazi zako
Mkabidhi Bwana kazi zako
na mawazo yako yatathibitika.
Na mawazo yako, yani kile ulipangia
kitathibitika. Amen. Rudia tena.
Mkabidhi Bwana kazi zako
Mkabidhi Bwana kazi zako
na mawazo yako yatathibitika.
Kile uliplan
kitathibitika.
Amen.
Mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana plans zako, na kile ulipangia
kitathibitika.
Amen.
Hey! Amen. Amen. Mwaka wa mipango 2026, mwaka wa mipango, mwaka wa mipango, na itatimia kwa jina la Yesu. Amen. 19 hapo hapo Proverbs 19:21. 19:21 Proverbs.
Tutasoma.
Yes.
Na hila nyingi moyoni mwa mtu,
Moyoni mwa mtu,
lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Lakini shauri la Mungu ndilo litakalo simama.
Simama. Amen.
Imeisha.
Yes.
Amen.
Amen.
Nataka nigusie kidogo kuhusu maono. Nimeongea kuhusu plans. Amen. Sasa ni plans stroke vision. Eh? Maono. Maono ndio vision. Una maono ya nini wewe? Tuachane na yale maono unaona ukilala. Zungumzia hayo maono. Leo watu wengi wanafikiria yale maono uliona jana, si hiyo nazungumzia. Uko na maono gani ya maisha yako? Uko na maono gani 2026? Amen.
Ni kitu kinataka kuzungumzia kimoja na plans. Amen. But maono yale uko nayo kama yatakuwa yamekufa,
maisha utakaoishi yatakuwa maisha yameanguka.
Haleluya. Haleluya. Hebu nisome Habakuki. Habakuki chapter 2 verse 2 to 3. Habakkuk chapter 2 verse 2 3.
Tasoma. Bwana akanijibu akasema,
Bwana akanijibu akasema,
iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Unasikia wakati nakwambia andika.
Ya. Amen.
Amen.
Plans zile uko nazo, yale maono uko nayo, andika mahali. Amen. Ule mpango ulioona, ile vision ulioona, na iandike. Iandike. Kile unataka Mungu afanye 2026,
kiandike. Na kile. Si nimeona watu watano ndo wameinua mikono. Hili ndilo tuliandika. Hii ndio nilinakili mahali. Nikasema nataka kufanyiwa 2026. Kwa hivyo that's why nimesema mwaka hujaisha.
Mwaka ni kuanza, unaanza. Na kama ulikuwa umeanza ukiwa planless, ikiwa ulianza ukiwa visionless, geuza. Ikiwa ulianza ukiwa hauna maono yoyote, kuanzia leo anza maono. Anza kujenga maono. Maono ni kitu Amen. Maono ni kitu ambacho ama ni jambo ambalo linaonyesha watu kesho yao. Na kama kesho yako hautaipangia leo, kama kesho yako itakuwa haina maono, kesho yako itaanguka.
Amen.
Hebu angalia jirani. Muulize habari yako. Mwambie jambo. Uko na maono ya kesho? Amen. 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 Na mwambie kama hukuwa na maono, kuanzia leo anza kuwa na maono. Na maono yako yatatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu soma. Kwa hivyo nataka mwaka hujaisha, nenda andika yale mambo unataka Mungu akufanyie.
Amen. Andika hiyo list. Anza kuipeana mbele za Bwana. Haya ndio, hizi ndizo prayer items zangu. Haya ndio maono yale niko nayo 2026. Uanza kuyakabidhi kwa Bwana. Wakati umepiga magoti kwa nyumba ukiomba, kabidhi kwa Bwana. Wakati umekuja kanisani, kabidhi kwa Bwana. Kabidhi kwa Bwana. Mwambie haya ndiyo maono. Haya ndiyo maono yangu. Na sitoki kwenye maono yangu. Nitakaa kwa maono yangu
mpaka ukayatimize Bwana Yesu. Na akitimiza hii, weka tiki. Asante Bwana, maana hili niliomba umelitimiza. Jina lako litukuzwe.
Unaanza kuombea yale mengine, yale mengine. Akitimiza, weka tiki. Ukiwa na huo mpango, nakuambia mwaka utaisha
kabla hujajibiwa mambo yako yote.
Andika, soma, soma.
Bwana akanijibu.
Bwana akanijibu.
Akasema, Iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
akasema, Iandike ile njozi, andika yale maono, andika ile vision ili ikapate kuwa wazi
katika vibao,
Katika vibao.
ili aisomaye apate.
Amen.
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 Inakaa kama mtu ambaye anaomba. Amen. Ama mtu ambaye ako na shida lakini aelezi Mungu ile shida. Yes.
Uko na shida lakini hiyo shida haumwelezi Mungu,
Utakaa nayo na hata itatua.
Sio eti haioni, anaiona, lakini anangojea umwambie.
Amen. Unajua hata watu wote wale Yesu alifungua, hata kwa vijiji vyao kulimbaki wengine hawajapona,
Kulimbaki wengine hawajafunguliwa kwa kijiji chake, maana hawakuchukua hatua ya kumwendea na kumwonyesha tunataka jambo hili. Wale wote walikuwa wanakuja kwake wanamwambia
tunataka kupona, hawa walikuwa wanawaambia
poneni, pona, tunataka kufunguliwa, funguliweni. Lakini wale wote walikuwa hawana haja,
walikaa katika hali yao.
Kwa hivyo hivyo ndivyo kulivyo. Kama uko kwa Bwana na una maono, hauna plans zile ambazo umeziandika na ukamwekea Bwana, ukamletea Bwana kwenye ofisi yake,
ukamwambia hiyo ndio list ambayo niko nayo 2026 ambayo nataka nijibiwe. Hii ndio list ile ambayo niko nayo, hii ndio nimeleta kwako. Unajua wakati tunaanza kuiombea hiyo list, tunaikabidhi kwenye ofisi ya mbinguni ya Mungu, na sasa anaanza kuishughulikia. Wakati umeandika kitu, unajua mdomo wako kesho unaweza teleza, Mungu afute kile unaongea, lakini kile uliandika ukiwa kwa roho akitafutika. We, kwani uelewi? Haushiki?
Amen. Ukizoea kuongea mambo tu na hujanakili mahali, inaweza kuwa kinywa chako basi kilikuwa kichafu, yale mambo ukaongea kaharibika zaidi. Lakini wakati umeanakili ukiwa kwa roho, vile ilianakili akiwa kwa roho hayatafutika.
Basi wewe, ninaambia watu, andika maono yako,
andika plans zako, andika na usikabidhi kwa Bwana kila wakati.
Unanielewa? Tumesalimia hapa na usinifanye hivi, sitoki hapa, msalimie hivi hapa, sitoki mpaka kieleweke. Wewe ukiniambia hiyo unaniambia mbaya, hapa sitoki. Amen. Endelea kwa haraka please.
Bwana akanijibu akasema,
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi uliyoiona katika kibao ili iwe wazi.
iandike jonzi,
Endelea.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ili aisomae, hey, ukiipea, ukiiandika, yule anayeisoma, yule ambaye umekabidhi aisome,
ataisoma ikiwa wazi.
We,
Kwani mnaelewa jamani? Amen. Ili aisomae. Soma Kevin, leo sielewi uko na nini, unasoma kama kimuzee.
Ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ili aisomae isimtatize, aisome kama maji. Iandike, lakini kwanza iandike.
Amen.
Ili aisomaye asipate matatizo akianza kuisoma.
Unajua unapopeana kwa ofisi ya mbinguni, lazima Mungu aje apitie, Yesu apitie akisoma. Huyo ameandika hii 1 2 3. Huyo ameandika hii 1 2 3.
Ili aisomaye asipate matatizo, aisome kama maji.
Amen.
Yaani inamaanisha kwa upesi. Maji akianza kupitia hapo unaushi.
Iandike ili yule aisomaye aisome kwa wepesi.
Tukijiangalia ni wangapi wamefaulu, wanafaulu huo mtihani naongea. Kwa hivyo kuanzia leo tuanze kuwa na plan. Kama mipango haikuweko, iweko kuanzia leo.
Kama kuna mambo ulikuwa hujaandika,
enda uyaandike. Ambia Bwana, ndio haya na kwenye ofisi yako yakiwa yameandikwa, ili anapoyasoma ayasome kama maji.
Endelea. Endelea, Kevin.
Iandike jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
iwe wazi sana katika vibao,
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Endelea.
Maana jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa.
Maana maono haya ulio nayo ni kwa wakati ulioamuriwa. Maono haya ni ya muda mchache. Amen. Kile andika kinajibiwa na haitakaa, haitakawia.
Endelea.
Maana jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa.
Ni kwa wakati. Kuumia kwako si kwa muda mrefu, ni kwa wakati. Endelea.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake.
We.
Inafanya haraka. Maono yako uliyoweka yanafanya haraka ili kufikiria nini?
Mwisho wake.
Mwisho wake, ili kufikia kwenye majibu.
Endelea.
Wala haitasema uongo.
Wala haitasema uongo.
Ijapokawia, ingojee.
Ijapokawia,
Na
Ingojee.
Ingojee.
Kwa kuwa haina budi kuja.
Kwa kuwa haina budi kuja.
Haitakawia.
Na haitakawia.
Si upingie Bwana Yesu makofi. Simpingie Yesu makofi. Unajua ninashangaa ni kama watu hawana mikono. Yaani hiyo mikono umepatiwa bure, kuna mtu amekatika katika mikono hana. Na wewe kwambia pingia Bwana makofi. Sio mimi unapigia. Unapigia Yesu makofi
kwa appreciate. Amen. Upingie makofi mazuri.
Ate paka, paka, paka. Imeisha?
Ndio.
Imeisha?
Ndio, imeisha.
Okay. Nisomee kitabu kingine, Proverbs 29:18. 29:18.
Nitasoma.
Proverbs.
Pasipo maono,
Pasipo maono
watu huacha
Unasikia? Pasipo maono, pasipo mpango, pasipo maono
watu huacha kujizuia.
Watu hawajizuii kwa chochote. Amen.
Amen.
Yaani ina maana watu wasipokuwa na maono watakaa maisha ambayo
hayana faida. Watakaa maisha ambayo si maisha. Rudia tena.
Pasipo maono,
Pasipo maono
watu huacha kujizuia.
Watu huacha kujizuia.
Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Bali inaheri mtu yule aishikaye sheria.
Sheria. Amen.
Pasipo maono watu huanguka. Pasipo maono watu hukaa stagnant. Pasipo maono watu hawawezi tendewa miujiza na Mungu. Wanakaa maisha ya kulaumu Mungu. Wanakaa maisha ambayo hayana mwelekeo.
Amen.
Maana wamekosa maono.
Amen.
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 Amen. Amen. Na tutaendelea kulaumu, watu wataendelea kunungunika, lakini ukweli ni kwa sababu hakuna maono uko nayo ambayo Mungu anaweza akatia mkono wake ili akapate kufaulu.
Amen.
Kama una maono, kama una mipango, unataka Mungu aingililie wapi kwa maisha yako? Kama una maono, kama una mipango, unataka Mungu aingililie wapi kwa maisha yako? Mungu anaingia mahali pana maono. Mungu anatembea na watu wana maono.
Maana kitu kisichosaidia hata wewe hauna maana nacho. Kwa hivyo hivyo ndivyo kulivyo. Kama mtu ana maono,
Ni mtu ambaye hawezi akasaidia Mungu utukufu wake kuonekana ndani yake.
Amen.
Amen.
Rudia tena hiyo verse.
Pasipo maono, watu huacha kujizuia,
Pasipo maono, watu huacha kujizuia,
bali ana heri mtu yule aishikaye.